Jambo la kwanza, klabu yoyote ambayo inatafuta matokeo, swala la bonus lipo dunia nzima. Kwa hiyo tutambue kabisa kwamba hakuna timu ambayo inaweza kupata mafanikio bila kutegemea malipo. Kwa hiyo bonus ni sehemu ya maisha ya wachezaji, na bonus sisi kwenye klabu yetu ya Yanga kama wadhamini tulianza Disemba mwaka 2020, 2019.
19. Naam.
Sawa. Kwa hivyo wachezaji wetu mpaka leo hii wamemaliza msimu uliopita wenye mechi 38 walikuwa wameshazoea kupata bonus. Sawa bwana.
Naam.
Na msimu huu tumeanza, hii ni mechi ya 10. Maana yake mechi zote tumeweka bonus. Kwa hiyo akitokea mtu akakwambia kwamba bonus inawachanganya wachezaji wetu, mwambie la hasha, hawa wachezaji they used to bonus. Bonus zilianza muda mrefu sana. Sawa. Inawezekana hata kabla sijasema hatujaja hapo Yanga. Sawa.
Naam.
Kwa hivyo swala la kwamba wachezaji wametoka kwenye mstari kwa sababu bonus hilo hali. Lakini la pili, kiasi gani ambacho kiliwekwa kwa ajili ya bonus ya mechi ya Simba, tulitengeneza utaratibu ambao ulikubalika between sisi wadhamini, viongozi na wachezaji kwamba bonus iwe ni sehemu ya siri between uongozi na wachezaji. Kwa hatujaweza, hujamsikia kiongozi yoyote au mdhamini akisimama akasema tuliweka shilingi milioni kadhaa kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa akatokea mtu akakwambia ilikuwa ni milioni 20, muulize taarifa hiyo kaitoa wapi, sababu hatujafikia mahali pa kueleza bonus hiyo ilikuwa ni kiasi gani. Lakini jambo la tatu, wachezaji kutafuta matokeo. Matokeo yale hayapo tu kwa ajili ya kupata pesa. Tujue tuna madhumuni ya kuchukua ubingwa mwaka huu, lakini la pili kuna heshima ambayo wachezaji wanaipata, lakini la tatu kuna mamilioni ya Watanzania ambao ushindi ule ulikuwa ni faraja kubwa sana kwao. Wachezaji hao wanacheza wakiwa na mizigo hiyo yote kwenye fikra zao za kwamba wapate pointi 3 ambazo zitachochea ubingwa, wapate ushindi ambao utawapa faraja kama wachezaji na heshima, lakini wawape furaha wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga waliokuwepo Tanzania na duniani kote.